Mimi ni CEO wa Rockstar 4000. Mimi ni CEO wa Kings Music. Sawa eh? Before ilikuwa hivyo, si ndio? Afu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu ya sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili katika kampuni. Umeelewa? Lazima kuna kidogo kuna utofauti. Kwa nimetoa hivyo, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Umeelewana? Lakini CEO hakuna kwenye nani kwenye kampuni ambao kuna na CEO wawili. That's why niliamua kutoa watu, lakini watu wamefikiria kwamba nimeachana na Rockstar. Kitu kingine umezungumzia kuhusu business ya partners na ni partner, okay. Nimejiingiza katika business muda mrefu, sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda. Kuna vitu ambavyo lazima ufahamu vizuri katika business na sio tu kukurupuka ukaingia. Yani ni kama nilikuwa shule na kujifunza jinsi ya kufanya business na nini na kudili na mipango mingi, na kila business ina rules zake, umeelewa? Kwa 7 nimefanya na kuwa naye kama partner sasa hivi wa business ya Mofaya. Lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kwa manufaa ya Watanzania wote, umeelewa? Lakini 7 sijagombana naye, sijafanya nini, ni partner mwenzangu kama mimi nilivyokuwa partner wa Mofaya.